Dr. Mo, pole.
Asante.
Mmeshindwa kutamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo ilikuwa ni mechi ya matumaini kwenu kuondoka na alama tatu. Shida ilikuwa wapi siku ya leo?
Shida iko wachezaji wa Simba wametukosea sana mashabiki.
Mmekosea wapi?
Wameshindwa kutupa raha leo, wameshindwa kutupa furaha. Kwa sababu umeshashinda bao mbili, kwa nini umeshindwa kuzilinda? Lakini unakuta Alassane Maodo Kante ametoa pasi ambayo imezaa goli la kwanza kwa upande wa Esperance. Hapo ndipo matumaini ya Arabu wakaibuka na wakaweza kupata nguvu, wakafanya comeback, wakagain energy, wakaenda kusawazisha.
Ulikuwa na hisia gani ambapo pale Esperance de Tunis wanarudisha goli la pili za kusawazisha na vile vile kukosa penalti? Ulikuwa na hisia gani kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Of course we were very happy. Kila mmoja alikuwa na furaha. Unaona uwanja ulikuwa umechangamka baada ya kuongoza kwa goli mbili, lakini very bad enough, umeona tumeingia kipindi cha pili, tumeshindwa kudominate mchezo. Wachezaji wameingia kama vile wameshashinda. Mchezaji anacheza yani kama vile ameshashinda. Kitu ambacho kinafanya labda waweze kufanya comeback ya maana, na hatimaye ukaona Alassane Maodo Kante akachukua mpira akampa adui kana kuscore.
Kwa mantiki wachezaji hawajitumi.
Hawajitumi kabisa. Wachezaji wetu wanatukosea mno kwa sababu tunawachekea.
Mnawachekeaje tena?
Tunawachekea ndio maana wanatukosea. Wachezaji hawa hawajitumi kabisa.
Nini kifanyike?
Kwanza inatakiwa kuna mikataba yao tuongezee kipengele cha performance. Kipengele cha kwamba wakiperform vizuri mshahara wake una remain constant. Lakini akiwa under performance mshahara wake unapunguzwa.
Kwa sare hii ya leo tunaweza kusema ya kwamba Wekundu wa Msimbazi safari ya robo finali ni mwisho.
Hatuwezi kuvuka, ngumu sana, yani ngumu.
Mbona mmekata matumaini mapema?
At least tungeshinda leo, matumaini yalikuwepo kwa alama 9. Sasa tumepoteza mchezo leo. Matumaini yamerudi, matumaini ni asilimia 10.
Alama zinabaki 7.
Wangeweza kuvuka, tungeweza kupata alama 3 leo, walau tungesema tungevuka kwa asilimia 9, kwa alama 9. Tumepoteza mchezo leo, alama moja haiwezi kutuvusha, alama 7 na alama 3 tukapata Angola, ngumu sana.
Una tumaini hilo kwamba hamwezi kupata alama 3 Angola?
Tujipange na msimu ujao, msimu huu tayari shakula kwetu.
Mbezi kwenye ligi kuu.
Tubezi ligi kuu, tuchukue ligi, tufute machozi ligi pamoja na CRB Federation Cup.
Jana mlimcheka mtani baada ya kudraw 1-1. Leo imekuwaje?
Kuimba kupokezana, tulifly jana baada ya wao kudraw na tutamani leo tushinde, lakini very bad enough tumeshindwa kupata alama 3. Tuna mtaji magoli mawili, wao hawana kitu, wanakuja kusawazisha, wanaondoka na alama moja. Ni football, ile timu nzuri, ukifanya makosa madogo ya kiufundi wanakuadhibu. Ndicho ambacho tunakifanya leo. Unaona Alassane Maodo Kante ameamua kutoa zawadi kwa ndugu zake. Tunashukuru Kante amewapa ushindi ndugu zake.
Mnamshukuru Kante?
Amewapa ushindi ndugu zake. Sababu amechukua mpira akatoa pasi kwa adui akaenda kufunga.
Kawapaje? Si makosa ya kibinadamu.
Yapi hayo wewe, kuna mechi kubwa kama hii babu? Ameshika mpira, yupo Rushine De Reuck. Umeelewa? Yupo Shomari Kapombe, yupo yeye, yupo golikipa, yupo adui. Anakokota hivi, anaangalia forward wake amekaa wapi, anampa pasi. Anakwenda kufunga. Ndio tukifanya hicho. Si mmeona? Tumlaumu nani hapo? Umlaumu kiongozi? Na kati mpira tumeona hapo.
Kuna wote alikuwa ashaenda kumlaumu kiongozi.
Brother, mimi siwezi kumlaumu kiongozi kwa mpira tumeonekana hapo. Alassane Maodo Kante amechukua mpira anampa adui akafunge. Huyo ni kiongozi. Tuweni wa kweli jamani. Wachezaji wametukosea. Huo ndio kweli.
Wachezaji?
Wametukosea.
Una lipi la kuambia sasa wachezaji?
Watapaswa kujituma na watapata kubadilika. Umeona? Ni maozi yangu binafsi. Leo mimi wa kumlaumu ni wachezaji. Wameshindwa kucheza mpira. Wameshindwa kucheza mpira. Of course.
Unaona nani alipata chance ya wazi akashindwa kuitumia vizuri kupelekea Simba apate nafasi ya alama 3?
Na kuuliza swali. Leo tulivyocheza hapa pale uwanjani, nani mwenye makosa? Wewe hapo nani mwenye makosa? Mwenye makosa wachezaji, kwa sababu tumeingiza nani? Tumeingiza Selemani Mwalimu. Ametengeneza nafasi ngapi? Ametengeneza nafasi ngapi? Eneo ambalo kwa cheza Alassane Maodo Kante amecheza na Yusuf Kagoma. Ametoka Yusuf Kagoma. Umejua? Ametoka Yusuf Kagoma kaingia Nabi Kamara. Ame impact yake nini kwenye eneo defensive? Ukiangalia goli la pili ambalo tumefungwa limeanzia kwenye kiungo cha katikati. Amekokota kwenye center back, mabeki wanaangalia wanakaa kwa macho, kageuka ka score.
Ni kweli kwamba wachezaji waliosajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hawana quality kama inavyoeleweka kwa baadhi ya wachambuzi?
Wapo wenye quality. Wewe usema wana quality. Kwa mfano unaona Ligese Gueye. Lugese Gueye amecheza vizuri, amecheza, amejitahidi. Kwenye box alikuwa anafika. Lakini angalia Elie Mpanzu Kibisawala.
Namna ambavyo wamecheza, lakini alikuwa afiki kwenye boksi. Haya, ameingia Selemani Mwalimu. Ameingia Selemani Mwalimu, amekuwa impact gani? Unaona vizuri? Hicho ndio tunaangalia sisi. Nikuulize swali. Wewe unaumwa malaria. Unaumwa? Sindano unachoma mimi utapona? Wanachama wengi wa Simba na mashabiki wengi wa Simba hawajui tatizo la Simba liko wapi. Umeelewa? Yaani huwa tunalaumu watu ambao hawana matatizo, wenye tatizo tunawaacha. Umeelewa vizuri?